Mtazamaji wa Manara TV, baada ya heka heka za michuano ya CAF Champions League kusimama kidogo, sasa tunaelekea katika michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC, ambapo tarehe 8 Young Africans anakwenda kukutana na Namungo. Nini kitakwenda kutokea? Nani kudondosha alama tatu muhimu? Lakini pia kwenye michuano ya CAF Champions League, kama wanayanga wanatamani kupangiwa na nani katika kundi lao? Niko na Daudi Yanga, tutakwenda kupiga naye story mbili tatu, atupitishe kidogo kwa jicho lake yeye la kisoka zaidi. Daudi Yanga, mambo vipi?
Mambo salama.
Bwana, toka mmeingia robo finali hatuja kuona tena Manara TV.
Ni kwamba ni kutokana na ubizi wa majukumu ya kikazi, lakini mimi nipo ni mzima wa afya kabisa na familia yangu kwa ujumla. Tuseme leo nimeamua kuja hapa nikasema ngoja nije niwasalimie ndugu zetu hapa. Naam.
Karibu sana.
Asante.
Sawa, kwanza furaha yako ipoje baada sasa ya kutinga takriban miaka 26
Katika
robo finali?
robo finali. Kwa kweli furaha yangu ni kubwa kwa sababu naamini kabisa Yanga msimu huu tunakwenda kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza, na nadhani ndani ya Afrika Mashariki hakuna timu yoyote ambayo ishawahi kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika. Sasa basi niseme tu kwamba kwa mara ya kwanza Yanga tunakwenda kuchukua ile kombe. Sio kwamba kwenda kucheza tu kwamba kuingia nusu finali, hapana. Mimi naamini Yanga tunakwenda nusu finali na tukitoka nusu finali tutakwenda mpaka finali. Katika timu zilizofuzu kwenda robo finali zote ni timu nzuri, sio kwamba kuna timu mbovu, lakini Yanga ni nzuri zaidi ya hizo zingine. Yanga tukiamua mechi hii, wachezaji wetu, uongozi wetu na sisi mashabiki tukiamua kwa mshikamano wetu, tukisema mechi hii tushinde, na kweli mara nyingi tumekuwa tukifanikiwa kushinda endapo kama kweli tumezingatia, kila mtu akiwajibika katika section yake ya majukumu yake, wachezaji uwanjani, mashabiki jukwani, viongozi wakasimama na wachezaji, wakawa nyuma wachezaji kwenye hamasa na kwa support viongozi wengine ambao wapo kwenye kamati mbalimbali za ndani ya Yanga, naamini kwamba tutafanikiwa. Sasa mimi niseme tu kwa mara ya kwanza niwaombe wana Afrika Mashariki na Kati, timu pekee ambayo tunaamini kwamba hadi sasa hivi inatuwakilisha Afrika Mashariki na Kati, timu ya ukweli ambayo inaweza kwenda kuchukua ile kombe ni Yanga pekee. Kwa hiyo niseme tu kwamba nina furaha kubwa kuona kwamba Yanga tunakwenda kuchukua ile kombe kwa mara ya kwanza. Watu watabeza hii video kwamba Yanga hawezi kuchukua ile kombe la klabu bingwa Afrika, lakini mimi nimesema hivi kutokana na fact jinsi ilivyo, kwenye uhalisia jinsi ulivyo. Angalia kundi ambalo alikupo Yanga, kundi la kiume, kundi gumu, lakini Yanga amefanikiwa kuvuka kwenda katika hatua nyingine. Angalia makundi ambayo walikuwa wengine, ni makundi ambayo timu ambazo ukiangalia unaona kabisa Yanga angekuwa kwenye kundi fulani angeongoza kwenye kundi. Tena ikiwa mechi mbili tu za kwanza ingekuwa tayari dalili zishaonyesha kwamba Yanga anakwenda kufuzu au haendi. Naam.
Sawa, unadhani wewe ungetamani kupangiwa na nani sasa katika hatua hii ya robo finali?
Mimi bwana, ningetamani sana timu ya kwanza ningepangwa na ASEC Mimosas. Kwa sababu nimesema ASEC Mimosas ni timu ambayo imemsumbua sana mtani wetu. Amepata shida sana kwenye ile timu. Na kama sio ASEC, mimi ningetamani pango tena na National Al Ahly.
Tena sasa haiwezekani.
Ndio hivyo, yani tuko kundi moja, yani nilikuwa namtamani tu kwamba nilikuwa namtamani sana yule tumtoe yeye ambaye ni bingwa mara nyingi zaidi kwenye mashindano haya ya klabu bingwa Afrika.
Kundi moja tamani.
Kwa sababu mimi napenda sana kucheza na wale ambao wagumu. Yaani ambao watu wanasema yule hawezekani.
Wewe unamtaka.
Kama si ndo namtaka huyo, kama kipindi kile klabu Afrika ni wale wa Tunisia wale.
Ndio.
Watu wakaamini kwamba Yanga shughuli imeisha hapo, imeisha, lakini Yanga tukaenda kule tukamfunga kule kule kwao. Kwa hata mimi hapa nilitamani timu ambayo yenye uwezo kidogo kusumbua, ambayo inaweza kutusumbua, sio zile timu ambazo tunaenda kuzifunga kiurahisi. Nilikuwa natamani sana nipango nao watu kama hao. Na nawaombea pia ndugu zetu, ikiwezekana Mungu asaidie wavuke ili tukutane nao nusu finali.
Finali.
Tukutane nao kule, naamini kwamba tukiwashindilia goli 7-0 kule kwenye nusu finali, mechi ya pili wanaweza kagoma kuingiza timu. Na wale wao wagome.
Lakini wao wamejipanga kuhakikisha kwamba wanafika katika hatua nusu finali ili waandike historia kubwa zaidi.
Na watamani sana waingie nusu finali wao Simba na sisi Yanga pia tuingie nusu finali, ili kule kwenye nusu finali kwenda finali tukutane wenyewe kwa wenyewe, kwamba moja abaki moja aende. Pale ndo tutapoamini kwamba kwa nini vyombo vya habari havioshwi. Kwa sababu vyombo vyote vinaoshwa, lakini vyombo vya habari havioshwi. Ndio tutajua kwa nini, wataeleza kwa nini vyombo vya habari havioshwi au kwa nini wimbo wa taifa upigwi disco tukikutana nusu finali.
Tuambie, licha ya kuingia katika hatua ya robo finali, unadhani sasa hivi nini kinaendelea katika vichwa vya wachezaji? Pressure yao ikoje katika kuhakikisha kwamba wanatoka hatua moja kwenda hatua nyingine?
Mimi naamini kwa wachezaji wetu wa Yanga hawawezi kuwa na pressure kubwa kwa sababu tuna wachezaji wengi wazoefu wa mechi za kimataifa. Tuna mtu kama Profesa Aziz Ki, tuna mtu kama Profesa Dr. Khalid Aucho, tuna mtu kama Pacome Zouzoua, tuna mtu kama Yao Yao Kouassi, tuna mtu kama Diarra golikipa la AFCON wenyewe mnaliona. Tuna mabeki kama kina Jobu wazoefu, tuna watu kama kina Baka Mjeda yule afande yule wazoefu.
Kamanda,
Tuna watu pale mbele, watu kama kina Max Nzengeli, wote wazoefu katika mashindano ya kimataifa. Tuna watu kama Joseph Magoli, huyu Joseph Gwede. Mimi naamini kwamba naye ni mzoefu katika mashindano ya kimataifa. Pressure kwa upande wa wachezaji wetu wa Yanga, mimi naamini kwamba hawezi kuwa na pressure. Yaani amini usiamini, hawezi kuwa na pressure. Tofauti na timu zingine zinavyoomba sasa hivi, wanatamani kwamba da Mungu asaidie wasipangwe na Yanga kwa sababu wanaamini mziki wa Yanga sio wa nchi hii.
Kwa Simba hii iliyoshinda goli 6 mbele ya Jwaneng Galaxy, unafikiri sasa hivi inahofia Yanga?
Lazima ahofie kwa sababu Jwaneng Galaxy ni timu ambayo kwa hapa kwetu mimi naifananisha na Majimaji ya Songea.
Kwa nini Majimaji, Daudi?
Uwezo wa Jwaneng Galaxy kila mtu anaufahamu. Wale labda utuambie kucheza sindimba, kucheza makilikili, kucheza mkwaju ngoma ndo wanaweza, lakini sio kwenye soka. Kwenye soka wale mabwana hata kwa Simba wako chini wale Jwaneng Galaxy. Simba wako juu ya Jwaneng Galaxy. Na ukija kwenye Yanga, kwa Jwaneng Galaxy Yanga iko mbele zaidi kwa sababu kama Simba anakaribia robo kumfikia Yanga alipo, kwa sababu Yanga yuko mbali kwenye robo tatu nzima kamwacha. Sasa kama Yanga yupo kwenye robo tatu juu, Simba yupo kwenye robo, huyu Jwaneng Galaxy yupo kwenye therusi. Tungekutana naye singekuwaje? Singepigwa 10 bila wale.
Bana we.
Wale uwezo wao bado ni mdogo, na hata Simba kumfunga yule goli 6, yani kama vile ampiga bomu mochwari. Kwa hiyo wasijisifie wala nini.
Lakini wanajivunia na Chama.
Kwa timu yao jinsi ilivyo, kwao Chama ni mtu muhimu sana. Ndio, lakini niseme tu kuna mijadala ambayo naiona kwenye mitandao ya kijamii. Niseme tu kwamba kuna mtu anaitwa Pacome Zouzoua. Msimfanishe na vitu vya ajabu ajabu jamani.
Unadhani kwa nini Pacome anafananishwa na Chama?
Wanamkosea heshima kwa sababu Pacome ni mtu ambaye ni mchezaji ambaye ameweka rekodi kubwa ndani ya nchi yetu. Angalia katika muda alioingia mfupi sana ndani ya Tanzania, amefanya mambo makubwa zaidi. Tofauti na huyo Chama, ameingia muda mrefu kipindi cha nyuma, amecheza kwa muda mrefu sana hadi kuja kupata jina na kuanza kuaminiwa na mashabiki na kufanya matukio makubwa ndani ya klabu yake. Alichukua muda mrefu sana, lakini tofauti na Pacome ameingia juzi tu. Rekodi yake inajieleza. Ukiangalia hadi sasa hivi mchezaji bora katika mashindano ya ligi kuu mpaka sasa hivi, ukubali usikubali, ni Pacome Zouzoua.
Pacome.
Ukienda kwenye michuano ya kimataifa wenyewe mmeona tuzo kachukua. Kwamba tuseme Pacome ni mchezaji ambaye labda tumfananishe na wachezaji wanaocheza ligi ya Uingereza, ligi ya Ufaransa, ligi ya Hispania, hapo kidogo afadhali, lakini sio kulinganisha na wachezaji wanaocheza ligi za ndani ya Afrika. Sijawahi kuona kiungo kama Pacome Zouzoua.
Sawa, malengo ya Yanga yalikuwa ni kwanza kufika katika hatua ya makundi, mmefanikiwa, mmepita robo finali. Malengo sasa hivi ni nusu finali. Unaiona Yanga ikienda nusu finali kutokana na ubora wa wachezaji, ubora wa benchi la ufundi?
Mimi naiona Yanga sio nusu finali tu. Mimi naiona Yanga anakwenda kuchukua ndoo, kombe lenyewe tunakuja kulileta hapa. Nakumbuka, amini usiamini, nakwambia dadangu.
Daudi, nini ambacho kinakuaminisha Daudi?
Kinaniaminisha nikiangalia kikosi cha Yanga jinsi kilivyo, na nikiangalia timu ambazo tunaenda kukutana nazo ambao wamefuzu katika hatua ya robo finali katika zile timu 8 ambazo zipo pale. Mimi simuoni mtu wa kumsumbua Yanga hata mmoja.
Hata mmoja.
Hata mmoja simuoni wa kumsumbua Yanga. Yanga ana uwezo, yani anawatandika wale tena, yani ana uwezo akashinda hapa na akashinda kule, yeyote atakaye home and away kote anaweza kushinda Yanga.
Home and away.
Mimi naamini hivyo.
Lakini engineer tulimsikia anasema Ahly na Mamelodi anawaona finali.
Ni sawa, anaona finali. Unajua siku zote kwenye wanasema usitoe kodi mapema. Umeelewa? Mimi hapa nimeuza kodi kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwamba ilibidi wao watudharau ili waingie kichwa kichwa, wakutane na za kichwa. Kama konzi lile la kichwa lile nini, lakini kwamba kwa ukweli unabaki pale pale. Mimi naamini Yanga tunakwenda finali. Sijajua tutacheza finali na nani katika michuano hii ya Klabu Bingwa Afrika. Kwa hiyo watu wanaanza kabeza, lakini mimi naamini Yanga kombe anakwenda kuchukua.
Na Na Khalid Aucho, daktari wa Young Africans huyo, alisema yeye kama mchezaji na wachezaji wenzake watahakikisha kwamba wanatinga mpaka fainali.
Sasa kama Aucho kaongea, wewe unabisha nani ambao unaitazama hii video hii? Kuna mtu kwa sababu naona anatazama hii video anaanza kununa nuna. Uwe nuna, ukubali, usikatae. Aucho kasema kwa niaba ya wachezaji, mimi nimesema kwa niaba ya mashabiki wenzangu. Mimi naamini Yanga tunakwenda kuchukua ile kombe. Mwaka jana nakumbuka kipindi ndo Manara inaanzishwa tu kama sikosei. Ile video za kwanza kwanza wakati nafanya interview na Manara TV, kuna siku nilisema Yanga tunakwenda kuleta medali ya mashindano ya kombe la shirikisho, medali ilikuja. Sasa leo niwaambia kabisa hii video muisave. Usije ukaitupa wewe ndugu unayetazama, wewe download save kabisa, sehemu ambayo unaamini kwamba inaweza ikafaa. Na kuambia Yanga nakwenda kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika msimu huu, klabu bingwa Afrika. Na tukishachukua kombe la klabu bingwa Afrika, Yanga tutakwenda kushiriki mashindano michuano ile ya klabu bingwa dunia.
Dunia sasa hivi.
Ile klabu bingwa dunia, kwa sababu tukimaliza michuano ya klabu bingwa Afrika, anachukua bingwa Afrika, bingwa wa bara lingine, tunakwenda kukutana kule kwenye kutafuta bingwa wa klabu ya dunia.
Mbona umeanza mbali sana, hata nusu bado hamjafika Daudi.
Nikwambia kitu, ndio maana nikasema mtu aisave hiyo video. Yanga tutolewi, hakuna timu ambayo yenye uwezo kumtoa Yanga kwenye michuano hii hapa. Yanga ukiweka kombe pale, hiyo lazima tuchukue. Lakini kama mechi ya kirafiki sio hapo anza katufunga. Tunaamini kwamba tukifungwa hii mechi tunatolewa, tunaaga kwenye michuano. Yanga safari hatuwezi kuaga mashindano. Mimi nawaamini.
Afe kipa lazima kieleweke.
Afe beki. Lazima kieleweke na lazima kombe lichukuliwe.
Sawa bana, tukitoka kwenye michuano ya CAF tuhamie katika michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mnakwenda kukutana na Namungo tarehe 8 Ijumaa. Tutakwenda kutazama mchezo namna gani?
Huo mchezo utakuwa mgumu. Nimesema utakuwa mgumu kwa sababu Yanga tuna mashindano makubwa hapa mbele ambayo yanakuja. Ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara tumechukua mara nyingi sana, naamini kila mtu anafahamu. Sasa hivi Yanga akili yetu kubwa tunaumiza kichwa, tunachukuaje kombe la klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza. Sasa kwa kuwa akili ipo kule ya kwanza, mimi naamini pia lazima kutakuwa na akili nyingine ambayo inaelekea kuhakikisha kwamba tunaweza kuchukua point 3 kwa Namungo ili tuweze kujikita kileleni kabisa pale, kukaa vizuri na tuzidi kuacha wapinzani wetu katika kulitetea kombe letu la ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa nimesema mchezo utakuwa mgumu kwa sababu kutokana na hizi mechi jinsi zilivyokaa. Malengo yetu yani malengo yetu sisi mwaka huu, mimi naamini lazima kombe lile tukalilete kwa mara ya kwanza.
Ratiba
Huku sisi Ligi Kuu tunatetea, kwa sababu ligi kuu hakuna wa kutuzuia.
Ligi Kuu
Ili tunachukua.
hakuna kabisa.
Hakuna kutuzuia hata mmoja, hakuna.
Daudi suna tatu bora imesimama pale,
Hakuna. Yani amini mimi nakwambia ligi kuu hakuna sio kutusumbua. Hata wakiungana labda timu hata mbili au tatu, watengeneze kikosi chao, wapambane kuhakikisha Yanga tusichukue kombe.
hakuna
Haki ya Mungu nakwambia Yanga tunachukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na tunakwenda kuchukua klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza.
klabu bingwa Afrika.
Ndio.
Mpaka sasa mnaongoza ligi katika michuano hii ya NBC, nyinyi ndio vinara katika msimamo wa ligi. Nini mtakwenda kukifanya kuhakikisha kwamba zile alama tatu zinarudi hapa kwa watu wa Dar es Salaam?
Alama tatu lazima zichukuliwe. Nimesema lazima zichukuliwe kwa sababu tuna malengo kuhakikisha kwamba ubingwa huu tunatetea na tunakwenda kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo haya makombe yote mawili ili tuweze kuchukua, lazima sisi mashabiki tushikamane kwa pamoja, kuwaunga mkono viongozi wetu, kuwaunga mkono wachezaji wetu, kuhakikisha sisi kwa nafasi yetu, kwa sababu si mashabiki ni wachezaji wa 12. Sisi tunavyoenda kuhamasisha pale uwanjani, tumekaa kule jukwani, tunashangilia, tunasupport timu yetu. Hata pale unapoona labda tumetanguliwa na goli, sisi tuna support timu, wachezaji wetu wanapata hamasa ya kusawazisha goli na kuweka goli la ushindi. Kwa hiyo niseme tu hizi mechi za karibuni hapa, sisi hatutakuwa tunaangalia mpira. Hii si tunakwenda kushangilia mpira, kwa sababu kuna kuangalia mpira na kuna kushangilia mpira. Tunapokwenda kushangilia mpira na kushangilia Yanga. Yaani pale unaposhangilia mpira unashangilia Yanga. Ushambuliwe unashangilia Unashangilia Yanga.
Yanga.
Usishambuli uwe unashambulia unashangilia Yanga mwanzo mwisho. Yaani sisi pale ni mwanzo mwisho ni kusupport timu yetu tuweze kupata matokeo. Tushinde kwanza hii michuano. Tushinde mechi za hizi za ligi kuu ambazo ziko hapa karibu yetu, na baada hapo tukashinda mechi za klabu bingwa kule. Baada hapo mechi ambayo tutakuwa tunatazama kuiangalia timu yetu, mechi za kirafiki pekee. Kwa sababu hizi mechi michuano yote inaonyeshwa na kwenye television, Tutakuwa tunatazama, yani uwanjani tunatazama live ambapo huku tunashangilia, lakini tukitoka pale tukifika majumbani tunakaa kwenye television tunaangalia marudio kwamba ilikuwaje. Hivi tuliwafunga tuliwapelekea moto pale ilikuwaje, tunaangalia Pacome alikusanya wangapi. Kwa sababu nakumbuka kuna mechi moja, hii mechi ya mwisho mwisho hapa, kama unakumbuka kabla ya Al Ahly ile ambayo tulienda kufuzu moja kwa moja. Ya, ile mechi kama unakumbuka, Pacome Zouzoua akachukua mpira, akaenda akakusana mabeki kama wanne na kiungo mmoja, jumla wachezaji watano. Akaenda nao akawapiga chenga wote, akaenda kwa golikipa, akapiga chenga kipa, kipa kadondokea makalio. Unaona? Akanyanyuka akamrudisha tena, kadondoka tena, afu akarudi akatoa pasi. Alipotoa pasi ile mtu kafunga assist ya mwisho ile. Sasa tunataka tukio kama lile, kuna watu pale uwanjani kuliangalia vizuri. Kwa hiyo kwenye marudio, wakati Manara TV wamekuja kutuwekea vile vipande vya, kwa sababu naamini kwamba watakuwa wanaturushia matukio, hawajawahi kutufelisha, wanarusha matukio yote ya Yanga, wanarusha matukio ya Simba, wanarusha matukio ya timu zote. Mimi naamini tutakuwa karibu. Tukirudi majumbani, tunakaa kwenye Manara TV YouTube kule, tunaanza kufuatilia kipande kimoja baada ya kingine, pale ilikuwaje? Pale ilikuwaje? Kumbe pale ndio ilikuwa hivi.
Daudi, yani unakuomesha tazama mechi. Sasa kwa nini unaenda kurudia marudio?
Kule hatuanzi kutazama mechi, kwa tunakwenda kushangilia Yanga.
Shangilia Yanga.
Kwa sababu unaposhangilia Yanga wewe ni amsha popo mwanzo mwisho, kama vile sisi tunavokaga pale VIPB pale. Naona ni kushangilia mwanzo mwisho. Tukirudi sasa majumbani tunaangalia waje pale.
Ilikuwaje? Ndio mnaanza kuzoom kwa umakini.
Lile goli lilifungwaje fungwaje, ndio anza kufuatilia wakati huko YouTube ya Manara TV pale nafuatilia. Na bahati nzuri Manara TV mna kamera nzuri sana. Naonaga mara nyingi matukio yenu mkichukua mkiwa kwenye page yenu pale. Nafuatilia mbaya hawa jamaa wako vizuri sana.
Daudi bwana, bila shaka utakuwa umeona sakata la Prince Dube na Azam, anataka kuvunja mkataba.
Naam. Ndio maana mara ya kwanza wakati nafika hapa studio za Manara TV, na tukio langu kubwa ambalo lilileta leo hapa Salamanda kwenye ofisi za Manara TV, ofisi ya TV ambayo ipo gorofani floor ya 5. Ofisi ndo TV pekee ambayo ofisi zake ziko juu gorofani, full AC, hamna kutoka jasho. TV na watangazaji wasomi, TV na watangazaji sio wabaguzi, kwamba sio sukuma mic hii hapo weka hii. TV ambayo haina mbwembwe, haina mbambamba. Kwa kweli nimefika hapa, lengo langu kubwa la kwanza ni kuja kutoa mchango. Mimi nakuja kuchangia 300,000 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Dube anapata haki yake, atafute timu ya kwenda, kwa sababu yeye hajalizishwa pale. Sasa kama yeye ameamua kusema anaamua kuvunja mkataba, yeye ndo mwenye maamuzi. Yawezekana labda anaweza akachagua yeye timu ya kwenda, kama ni Tanzania au nje ya Tanzania. Yawezekana kwa sababu za chini ya carpet nasikia Manara TV ameanzisha, ana mpango wa kuanzisha timu yake ya mpira wa miguu. Sasa kama ni kweli, yawezekana labda Dube anaenda kuchezea Manara Sports Club, hatuwezi kujua. Au yawezekana Dube akatoka labda kwa sababu nasikia pia Manara anataka kuanzisha kampuni ya usafirishaji wa mabasi ya abiria kwenda mikoani. Yawezekana anaamua kuachana mambo ya soka akabezi kwenye masuala ya usafirishaji, kwa sababu naambiwa fani yake nyingine Dube ni fani kama ya kwangu ya udereva wa mabasi ya kwenda mikoani. Yawezekana akahitaji kwenda kwenye Manara upper class.
Kwa hiyo Daudi umekuja kumchangia Prince Dube.
Dube nilikuja kumchangia 300,000.
Tuone mchango wako Daudi.
Mchango wangu 300,000 ambao nilikuja kutoa. Nikasema kisha huyu jamaa tumchangie hadi zitimie.
Bwana mtazamaji wa Manara TV, kitita kimetolewa hiki hapa.
Zitimie. Unaona? Wasije wakasema kwamba hazijatimia, wasije wakasema mbao. Wasije wakasema mbao.
Ndio 300,000.
Tunaweka moja moja. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30.
1, 19,
Huu ndio mchango wa Dube.
300,000 jamani.
Huu hapa tunamkabidhi. Na kwa nini nimekuja kukabidhi hii pesa?
Hizi hapa.
Nimekuja kukabidhi hii pesa kwa sababu nimeona kwenye peji ya Haji Manara amesema kwamba tumchangie, na nimeona baadhi ya watu wameanza kuchangia, na mimi nimeona nichangie 300,000 ili watu iweze kusaidia kuvunja mkataba, ili yeye Dube apate haki yake kuchagua timu ambayo anapenda kwenda kucheza yenye furaha.
Sasa kupitia huu mchango bwana, mimi nilipita kwenye peji moja ya mchambuzi fulani hivi, yeye alikuja na andiko lake pale, aka screenshot ile list ambayo Haji Manara yeye alipost kwenye peji yake, akasema hizi ni propaganda tu, ni janja janja tu za Haji Manara.
Sasa kama naona janja janja, sisi ndo mchango ndo huu tumeuanzisha, na mimi nimeshakabidhi pesa, Sasa wao kama wanaona janja janja, wataona siku ambayo tutamkabidhi Dube mwenyewe pesa zake, bwana, mzigo wako ni huu, tumechangisha huu mchango anausimamia mwenye mpira wake ndani ya Tanzania. Tunaposema mwenye mpira wake ndani ya Tanzania kwenye swala la media, nadhani anajulikana ni mmoja tu, King Albugat. Hakuna mtu mwingine. Ijapo kuna watu wanamuonea wivu sana kutokana na mtu ambaye anaujua mpira, ni mtu ambaye amezaliwa katika familia ya mpira, ni mtu ambaye anakubalika kwa watu, ambapo anapozungumzia swala fulani watu tunamsapoti, wao wa upande wa huku au upande wa huku. Kuna watu wanamletea roho mbaya, lakini mimi naamini kila jambo linaongozwa na Mwenyezi Mungu. Yeye akizidi kumtanguliza Mungu mbele atafanikiwa. Hao wanaopambana kumuombea dua baya, wanamuombea dua, wanamuombea maombi kwamba asifanikiwe, wanamuonea mpaka wivu kuanzisha hii Manara TV.
Acha bwana, vita vimekuwa vikali kweli.
Mimi naamini watachemka. Vita ni kubwa kwa sababu mimi sinaona, mimi si niko mtaani, mimi niko wazo pale nyumbani naona, napita huko mitaani naona, na mimi niseme tu kwamba hawawezi kwa sababu watashindana lakini hawatashinda. Kama yeye ofisi yake toka gorofani, wao wameanzisha TV miaka gani? Wako chochoroni Manzese, huko wengine wako Bunju kule, wengine wako kule kwa wasiosoma kule Mbagala, huko ndani ndani huko, wengine sio wapi. Sasa watamwezaje mtu ofisi yenyewe iko Posta, tena jengo la Salamanda hapa hapa JSM juu floor ya 5. Sasa watamwezaje mtu kama huyo? Wanamuonea wivu. Na mimi naamini kwamba watashindwa tu. Kwa hiyo kama wanaona kama wameanzisha propaganda, watakuja kuamini kumbe ilikuwa sio propaganda, kumbe mchango umefanyika kweli na amekabidhiwa pesa zake.
Bwana, kutokana na ubora wa wachezaji wa Yanga kina Mudathir Yahya, kuna baadhi ya wachezaji watu wameanza kunong'ona kidogo, nasema pengine tukawakosa hawa msimu ujao.
Unajua mtu kama Mudathir Yahya, Mudathir Yahya, mtu kama Ali Aucho, mtu kama Baka ni wachezaji ambao muhimu sana kwenye taifa letu la Tanzania, ni wachezaji ambao wana msaada kwenye timu yetu ya Yanga pamoja na timu ya taifa kwa ujumla. Kila timu inatamani kuwa na mtu kama yule. Mimi naamini hata Manchester United wanatamani kuwa na mtu kama Mudathir. Kwa sababu ukija kuangalia mtu kama Jobu ana uwezo. Jobu, Dickson Job ukimpeleka pale Manchester United namba anapata. Ukichukua mtu kama Baka ukimpeleka timu mbovu kuliko timu yoyote duniani, Arsenal pale, kwa sababu ilianzishwa 1884 mpaka leo haijachukua kombe la UEFA. Lakini Baka akienda pale anawasaidia wale. Yeah. Akienda timu nzuri nzuri, timu ya kihistoria pale Uingereza, Manchester United, bado namba anapata.
Kwa pengine tunaweza tukawakosa kweli.
Tunaweza tukawakosa, lakini mimi naamini Yanga kwa sababu ni viongozi wetu wanafuatilia wachezaji kwa ukaribu, ni viongozi ambao wanajua kuchungulia mchezaji kwamba huyu anatufaa. Mimi naamini Mudathir, Baka, Jobu, Diarra, watu kama akina Azizi, Pacome, endapo atakuwa shauzwa kwenda Ulaya, mimi naamini bado watatuletea wachezaji wengine wenye uwezo kama hao wa kukava nafasi yake.
Diarra.
Nimesema hivyo kwa sababu kuna wachezaji wengi walikuwepo pale wakatoka, watu waliamini Yanga itapoteana, ndio Yanga inazidi kuimarika. Kwa hiyo ni kawaida. Sisi tunajivunia kuwa na mtu wa mpira kama Engineer Hersi, rais wa klabu yetu ya Yanga, rais kijana, rais ambaye anaujua mpira, rais ambaye anawajua wachezaji, rais ambaye ana mahusiano mazuri na viongozi wa soka ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Kwa hiyo kwamba tunafurahi sana, Mungu amjaribu sana kumlinda, tunamwombea sana, Mwenyezi Mungu amuombee, azidi kumtunza afya njema yeye Engineer Hersi pamoja na makamu wa rais Arafat pamoja na wajumbe wote wa kamati ya utendaji. Kwa sababu naamini tumepata watu wa mpira wanaojua mpira wa Tanzania, wanaojua mpira wa Afrika. Mimi naamini uwepo wao sisi Yanga inatusaidia sana. Ndio maana hadi sasa hivi watu wanaangalia, wanajifunza kitu fulani kutoka kwa Yanga. Wanajifunza kitu fulani kutoka kwa Yanga. Kwa nini? Yanga tumecheza ndani ya msimu, ndani ya muda mfupi sana tumekusanya alama 31 zile point. Lakini ndugu zetu walihangaika ndani ya miaka 5 wakakusanya alama 35. Sasa angalia yupi ambaye kujifunza kwa mwenzie. Kwa watu lazima wajifunze kwa Yanga jinsi alivyofanya makubwa. Na kama sasa hivi waamini kwamba kweli na wapaswa kujifunza kwa Yanga, angalia tunavyokwenda kuchukua kombe la klabu bingwa. Ndugu zetu wanaishaga mwaka robo, wale wanaitwa kina mwaka robo. Wanaishaga robo finali, robo robo robo. Safari mimi naombea wavuke kwenye robo waende kwenye nusu. Alafu kule kwenye nusu tukutana nao sisi wenyewe tuwatoe Yanga tunaenda finali.
Kuna kitu nimekumbuka hapa, bado tetesi zinazidi kupamba moto. Nimesikia Fiston Mayele naye anahusishwa kuingia katika klabu ya Azam. Bwana, bato litakuwa la namna gani? Hapa kuna Gede, hapa kuna Mayele.
Bato litakuwa kubwa. Kumbuka na hapa kuna Dube. Kwa sababu hapo kuna Mayele. Hapa kuna Mayele, hapa kuna Joseph Gude, Joseph Magoli, alafu hapa kuna Dube.
Dube kumbe anakuja.
Sisemi anaenda Yanga, wote si wanacheza ligi kuu. Kwa sababu kuna Mayele, kuna Kuna Joseph Guede, hapa pembeni kuna Dube. Sasa wote wanawania kiatu, vita itakuwa kubwa sana.
Ndio.
Mimi naamini hivyo. Wewe amini, mimi nakwambia kama kuna Dube, kuna Mayele, kuna Joseph Guede, ufungaji bora anachukua nani?
Pazito hapo.
Pazito. Yaani hapo ukija kuangalia sakata ni kubwa ile.
Kweli.
Lazima watagawana kiatu wote watatu hao.
Wote watatu. Sasa haiwezekani wagane kiatu.
Watagawana. Watakutana kwa sababu hapo
Lazima mkubwa ajulikane ni nani.
mkubwa hapa Dube kwa sababu ndio kiboko ya Manula ambaye anasifika nchi yetu.
Kwa nini Dube?
Yaani yule hata ukimwamsha usiku ni Manula ukimtajia habari ya Dube kwanza huko aliko anafurahi sana avunje mkataba ule bwana aondoke pale, kwa sababu kila akikutana na aweka.
Lakini kuna nyanda
Yaani hata akimuingiza dakika 3 tu akigusa mpira akiweka golini kamba.
kamba. Kuna nyanda pale inaitwa Ayub Lakred. Amekuwa ni nyanda mzuri
Unajua kuna watu wanajua labda kila mzungu padre, kumbe wengine mashahidi wa Yehova. Kuna wazungu wengine sio kwamba labda wanajua mpira au sio kila Brazil labda anajua mpira, au Tanzania sio kila Mngoni anajua shughuli, au sio kwamba kila mtu wa Tanga anajua shughuli. Kumbe kuna watu wa Tanga wengine, kuna wagosi wa ndima na kuna wagosi wa kaya. Umeelewa? Na ukija kwenye Wangoni huku kuna Wangoni mafundi na kuna mafundi kuchomelea. Sasa kuna vitu hapo tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima ujue kwamba hapo kuna mzungu, hapo nimeweka kodi lakini nimeongea kiutu uzima. Kwa wengine wale wa kusoma waliosoma naelewa nimemaanisha nini. Kwa ndio kilichotokea kwa yule mzungu. Yule ni golikipa ambaye kwa timu kama Simba pale alipo, kwa sababu ni timu ndogo, Simba ni timu ndogo zaidi ya Afrika.
Lakini ni timu kubwa ile, Daudi.
Timu kubwa kwa mitaa pale Kariakoo. Kwa pale Kariakoo pale ndio timu kubwa kwa sababu pale kuna Lindi.
Ni timu imeingia katika timu 10 bora Afrika Mashariki. Ni timu kubwa.
Sawa kumi bora, lakini Yanga ipo, Yanga ni ya pili katika Afrika, ni yupi mkubwa? Kwa hiyo pale ukizungumzia Kariakoo pale kwa sababu kuna timu iko Mtanyamwezi pale, kuna timu iko Mkunguni, kuna timu iko Msimbazi pale ndio ambayo Simba, kuna timu ipo pale Karume. Kwa hiyo katika ukanda ule pale Simba ni timu kubwa. Lakini tukijumuisha Dar es Salaam, timu kubwa ya kwanza Yanga. Sawa, ya kwanza Yanga, ya pili Kinondoni KMC. Sawa, ya tatu Azam. Umeelewa?
Chamazi.
Chamazi kule ambayo ni Dar es Salaam hiyo. Ya nne inakuja Simba. Ndio katika timu.
Yanga ya ngapi sasa?
Yanga si ya kwanza, nimekwambia ya kwanza Yanga, ya pili yani timu kubwa kwa Dar es Salaam, kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Inaanza Jangwani kwa hiyo.
Ya kwanza Yanga, ya pili KMC.
KMC.
Hii KMC unaionaje ukiangalia mpira wanaocheza?
Bwana sio Msimbazi pale.
Simba ni ya nne kwa sababu ya tatu Azam. Umeelewa? Watatu Azam, Simba ni ya nne. Ndio timu ambayo Simba haina hata parking. Ukienda klabuni kwao pale, hata pa kupaki pikipiki hakuna.
Lakini
Lakini ukienda Yanga pale, wewe hata semi trailer weka pale linakaa.
Kinondoni.
Kinondoni KMC ukienda pale wana parking kubwa. Wana park, ile ndio timu kubwa. Ukienda Azam kule Chamazi, hata malori 50 yanaingia na park. Hizo ndio timu kubwa kubwa. Hiyo timu kubwa haina hata parking.
Daudi, tumalizie hapo sasa. Hapa kuna michuano ya CAF Champions League, hapa kuna ligi kuu soka Tanzania bara NBC. Nini ambacho unaweza kuzungumza na mashabiki pamoja na wanachama wa Young Africans?
Kikubwa tuendelee kuwa na mshikamano wa pamoja kuhakikisha Yanga tunaweza kushinda michezo yote yote ambayo iko mbele yetu. Kwanza tuna mchezo wa tarehe 8 dhidi ya Namungo. Namungo ni timu ngumu, lakini Yanga ndio timu ya kwanza kuifunga Namungo katika uwanja wa nyumbani. Kama mnakumbuka goli lilifungwa na Makambo, Elisha Ebeneza Makambo kipindi kile, goli la kwanza, la pili likafungwa na Hamisi Jocelyn Tambwe, kiboko ya mnyama, kiboko ya mkorokoro. Ile kipindi kile tuliweka rekodi kwa sababu kipindi kile Namungo alikuwa kwao hawafungiki. Na ilikuwa Namungo Namungo kweli. Sisi ndo wa kwanza kuwafunga kama tulivyofunga Mbeya City, na kipindi kile wamekuja hawafungiki, Yanga tukawafunga. Sasa kwa kuwa Namungo wamekuwa wanacheza vizuri sana uwanja wa nyumbani, na Yanga tumekuwa na historia ya kuwafunga watu wabishi ambao kwenye viwanja vyao vya nyumbani. Mimi niseme tu mashabiki wa Yanga popote ulipo, hakikisha elekeza maombi yako, dua zako, nguvu zako zote na akili zako zote, tuelekeze kule Namungo, kule wilaya ya Ruangwa, mkoa wa Lindi, siku ya tarehe 8 tuhakikishe kwamba kwanza twende tukasupport timu yetu ya Yanga kuhakikisha tunapata alama 3. Baada hapo tuelekeze akili yetu katika michuano ya kimataifa, tuhakikishe kwamba kwa pamoja, kwa umoja wetu, tuhakikishe Yanga tunakwenda kuchukua tunaenda kuchukua alama 3 ya mzunguko mechi ya kwanza, kwa sababu kuna mechi ya nyumbani na ugenini, na mechi ya mzunguko wa pili tushinde tena ili tuzidi kuweka rekodi vizuri, twende katika hatua nusu finali klabu bingwa. Baada hapo tukacheze tena mtu ambaye atatokea mbele yetu, tukacheze na mchezo wa nusu, tukapata tusonge tuende tukachukue kombe kabisa finali.
Umenigusia hapo, wewe ni dereva mzuri. Dereva wa nini sasa Daudi Yanga?
Mimi bwana, mimi ni dereva mabasi ya kwenda mikoani. Naendesha kampuni ya New Force.
Tunakwenda Dar es Salaam tu Sumbawanga, Dar es Salaam tu Mbeya.
Nitaka kusafiri chapu tu nikikupata wewe.
Karibu sana. Yaani wewe ukinifuata mwenyewe, ukiamua kwenda DM pale kwenye page yangu ya Insta ya Daudi Yanga, ukiamua kwenda kwenye page ya mtoto wangu ile Yanga pia.
Ya Daudi Yanga hiyo. Yanga ipi sasa unachanganya hapo?
Kuna mwanangu wa kwanza wa kiume anaitwa Yanga Daudi Lwena, sio jina la utani.
Yanga Daudi. Yaani ukimaliza yani hiyo.
Yeye anaitwa Yanga Daudi Lwena, ile ni jina lake. Yaani hilo Yanga lisiwatishe, ndio jina lake, kwa sababu Yanga ndio jina takatifu duniani. Tukaona kwamba mtoto tulikubaliana mimi na mke wangu, mtoto wetu tumuite Yanga.
Yaani mwana wako kumzaa kabisa umuita Yanga.
Yaani sio masiala, na cheti chake hiki hapa cha kuzaliwa, ambako mtu unaweza kachukulia labda kama masiala. Cheti chake cha kuzaliwa hiki hapa, nitakuonyesha hapa ili uamini kwamba na hii ni peji yake.
Ni peji yake hiyo.
Ngoja nikuonyesha hapa cheti chake ili uamini kwamba hiki ninachokisemea kina uhalisia gani. Naamini wengi cheti cha kuzaliwa, vyeti vya kuzaliwa na vifahamu.
Na wewe hujaamua kukificha cheti cha mwanao.
Sasa kipo kwenye peji yake hapa Yanga Daudi, hiki hapa.
Bwana
Ukikizumu hapa unaona jina la baba ile hapa, jina la mtoto ile hapa.
Yanga Daudi. Bwana tuonyeshe watazamaji.
Hii hapa.
Kwa mara ya kwanza nimeshuhudia mtoto akipewa jina la timu. Bwana, hicho ni cheti cha kuzaliwa cha mtoto. Amepewa jina la timu, anaitwa Yanga Daudi Lwena.
Wena.
Kwa mara ya kwanza tangu nizaliwe ndo nashuhudia mtoto akipewa jina la timu.
Kwa hiyo ninaposema nadhani umeiona. Kwa hiyo ninaposema nazungumzia kitu kwenye uhalisia, mimi sipendi kuigiza.
Uliwaza nini Daudi mpaka ukampa mtoto jina la timu?
Tulikubaliana na mke wangu Mama Asteria, tulikaa kwa pamoja tukafikiria huyu mtoto tumuite nani, kwa sababu mtoto wetu wa kiume wa kwanza, tukasema huyo tumpe jina la Yanga. Kwa hiyo mke wangu alipopendekeza, unaonaje mume wangu mtoto tumuite Yanga? Nikasema piga mstari. Nikamwambia ningekuwa na hela ningekuonga gari kama Haji Manara alivyomuonga gari mke wake.
Bwana, kwa upande wa bibi babu walilipokeaje hili jina?
Walifurahi sana, walichinja ng'ombe kijijini kule kabisa. Mzee alichinja ng'ombe kwa ajili ya kufurahia hilo kwamba tumekubali mtoto kumpa hilo jina. Kijijini kwetu kule Luagala sherehe ilifanyika kubwa sana kulipokea hilo jina, na naamini shughuli nyingine inaenda kumalizika Pasaka ya mwaka huu, Mungu akijalia.
Pengine uongozi sasa wa klabu ulishawahi kuwapenyezea kidogo kwamba mimi bwana mtoto kwa mapenzi nilokuwa nao na timu bwana nimeamua kumpa mwanangu jina la timu.
Ndio. Mimi nilishakudokezea, niliwadokezea baadhi, kwa kweli walifurahi sana. Wakasema hili ndio jina sasa, kwa sababu hili ndio jina takatifu.
Hao ni viongozi wa Yanga.
Ni viongozi wa Yanga wakasema hili ndio jina, hapa ndo sahihi, kwa sababu hili ni jina na tunamuombea apate afya njema. Kwa kweli alitoa baraka zao, kasema fresh sana.
Akitoka mwingine utampa nani?
Kwa sana watoto wanne mpaka sasa hivi, na wa kike kama wewe wako watatu na wewe wa kiume mmoja. Tuseme bado kwanza, unajua haitakiwi uzae tu, watoto inabidi uzae wapate elimu. Wasiposoma baadaye mwisho wa siku wanaanza kuwa kusumbua, waanza kuwasumbua jamii.
Sumbua ndio.
Na mimi sipendi wawe, kwanza wasome waondoe ujinga. Baadaye ndo wanakuja kuwa wachambuzi uchwala wasiposoma.
Ndio.
Utakuta hajaenda shule, anataka achambue kwenye media.
Anachambua.
Anaenda kule, matokeo yake mwingine anataka wawe wanahoji watu. Kwa kuwa shule hajaenda, utakuwa mtu anahoji, hajui kama zote media zinatafuta habari. Atakuja wewe unahoji, atasukuma mic moja ambaye sogeza pembeni. Ile kutokana nini? Elimu hakuna. Kwa hiyo kwamba mimi sitaki mtoto wangu atokee vile.
Elimu hakuna.
Ikitokea mmoja akalisi kazi kama ya kwako, awe na akili, ajue hapa nifanye hivi, nifanye hivi. Akitokea mmoja akalisi akili fani ya kwangu ya udereva mabasi ya kwenda mikoani, atumie akili, aamini kwamba nimepakia abiria 65. Huyu mmoja ananisumbua, anapita pale mbele. Nikimkwepa huku naangusha hii basi na watu 65. Kwa hiyo inabidi lazima atumie akili yake.
Sasa Daudi, uko mtaani papoje? Yaani mtoto nafikiria hilo jina la mtoto hilo Yanga mtaani inakuwaje?
Sana watu wanafurahi sana wazo pale. Siku yake nitakualikeni ya Manara TV, mtakuja pale mtamuona mwenyewe mtoto Yanga na kigari chake cha kifahari ambaye nikamchukulia cha watoto.
Yanga huyo
Zile gari Tanzania wanazo watu wawili, Diamond Platnumz pamoja na mwanangu ambaye niliamua kujitolea nikatoa pesa, japo baadhi ya watu walinitukana sana, umetoa hela nyingi kumnunulia kigari cha kipumbavu mtoto wako.
na mwanao. Ushawahi kuwaza kumpa labda mwanao mwingine KMC, Simba?
Utamhitaji mtoto Simba? Wote labda utakuwa kichaa. Wewe mtoto umuite Simba, unamtaka au unamtakia heri au? Simba ni jina hilo sio jina la kumuita binadamu. Simba ni mnyama ambaye ni hatari.
Hata rangi yake ile tule rangi ya clown, kwa sababu sio usione Simba anaiga rangi nyekundu kwa sababu elimu alisema rangi kwamba mbumbumbu. Kwa sababu ukifuata kwenye uhalisia Simba sio mwekundu, hakuna Simba mwekundu duniani. Simba na rangi kama ya kaki fulani hivi. Ndio jinsi alivyo Simba. Hata wa Simba unaona wasema Simba mnyama, ilibidi watumie rangi ile kule, sio nyekundu. Sasa uweze kumuita mtoto Simba na utamuitaje KMC? Maana unajua kirefu cha KMC?
Ni nini iko?
Sasa ukija kwa K M C, sasa unamhitaji mtoto jina hilo. Hilo jina gumu. Mtoto muite Yanga, mtoto muite Daudi, mtoto muite Haji, mtoto muite labda Pablo. Hayo ndo majina kumuita mtoto, muite Amani.
Ndio.
Hayo ndo majina, muite Kathe.
Sio mkenge sijui.
Majina mengine yapo kaa dawa, Mkenge unaweza kaita, Mkenge si nani unaweza kaita, lakini kuna yale majina magumu magumu ambayo huwezi kumuita mtoto Simba. Ukimuita mtoto Simba unajiharibia mwenyewe. Hata Yesu apende kwa sababu shushu wake. Huwezi kumuita Simba. Yaani ukimuita mtoto Simba unamharibia. Kwanza unamharibia hata maisha yake kwamba hapo baadaye kwamba Simba anaitwa nani? Hapa ni sawa unamuita mbwa mtoto wako, kwa sababu Simba, tabia za Simba ndio tabia za mbwa. Haitakiwi umuite mtoto Simba, mtoto muite Yanga. Kama mimi nilivyompa mwanangu jina la Yanga.
Mimi Daudi Yanga nikushukuru sana. Leo nimefurahi sana umenitembelea hapa, lakini umenipa vitu ambavyo sikutegemea kuvipata.
Asante, na mimi nikutakieni siku njema. Mchango wangu ndio huo kama nilivyosema mwanzo, namalizia. Huu hapo utakabidhi. Afu kama utakuwa hujatimia nitakuja kuongeza tena ili kuhakikisha kwamba Dube aweze kupata timu yake ambayo anaitaka yeye.
Anaitaka yeye.
Anaitaka yeye ambaye anapata furaha. Labda inawezekana anataka labda akiondoka Yusuf Bakhresa afu yeye ndo abaki pale, atachagua mwenyewe.
Sawa.
Ndio.
Huyo alikuwa ni Daudi Yanga, shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans. Umeweza kusikia mengi sana. Ametupitisha kwenye michuano ya CAF Champions League, lakini pia ametupitisha kwenye michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, michuano ya NBC Premier League, lakini pia kubwa zaidi ni mchango huu hapa wa Prince Mpumelelo Dube, mshambuliaji huyu wa Azam ambaye anakwenda kuuvunja mkataba wake, na kama unavyoona michango tayari imeanza. Manara TV tumepokea 300,000 kutoka kwa Daudi Yanga. Tutakwenda kumtembelea mtoto wa Daudi Yanga tujue huko mtaani papoje, kwa nini Yanga, baba yake kafikiria nini, lakini pia anaishi vipi na wanafunzi shuleni pamoja na walimu. Naitwa Betha Mswaga, ilikuwa ni exclusive interview na Daudi Yanga. Nyuma kamera ambaye anahakikisha tunaonekana vizuri kabisa ni Note 7. Mpaka wakati mwingine.